Ujumbe wa neno la Bwana. Ninajua ya kwamba sehemu ambayo neno la Bwana linapaswa kukaa ni ndani ya moyo wako, na kama haujauandaa moyo wako kupokea ujumbe wa Bwana, mengi tunayasema yanayotoka kwa Bwana utaweza kufikiri ni stori zilizotungwa kwa weledi wa wanadamu, lakini ni maneno yenye nguvu. Haleluya! Tena ni maneno yenye uzima yatokayo kwa Mungu. Biblia inazungumza katika mahali fulani kwenye Wakorinto, inasema mambo haya yaliwapata wenzetu kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa katika neno la Mungu ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na ile misho ya zamani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri tunapokwenda kula na kunywa katika meza ya Bwana kwa habari ya neno la Bwana. Lakini Waebrania 4 mstari wa 12 anasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Anasema tena linachoma hata kuziangusha nafsi na roho. Bwana Yesu asifiwe. Na kuzigawanya nafsi, roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Hili ni neno ambalo unalisikia mahali hapa, liko hai, na ndio maana kanisa letu limeitwa neno linaloishi, maana ni neno lilo hai. Na kama neno la Mungu ukaliruhusu likakaa ndani ya moyo wako, linaishi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna neno la Mungu lisilo hai. Maana yake ni nini? Neno la Mungu litatimia kwa wakati wake, na ndio maana tunasema liko hai. Bwana Yesu asifiwe. Kama lingekuwa ni neno linalokufa, basi tungekuwa tuna matumaini katika neno hili. Na ndio maana Biblia imekuwa ni kitabu miongoni mwa vitabu maarufu vilivyosomwa na watu wengi duniani, kwa sababu neno lake linaishi. Wakati mmoja niliwahi kuambia, yako maneno yaliyoandikwa kwenye vitabu yatokanayo na akili za wanadamu. Wakati mwingine ni sayansi na ugunduzi uliofanywa na watu wenye akili, lakini vitabu vile vilipitwa na wakati. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Na kadiri akili na sayansi inavyokuwa, ndivyo vitabu vile na gunduzi zile zinavyopitwa na wakati. Kwa hiyo inabidi wavifanyie tena marekebisho, waandike andiko jipya. Lakini tazama neno la Bwana toka mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna aliyewahi kulibadilisha toka enzi za Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yameandikwa na yamekuwa hivyo na yatakuwa hivyo na hata milele. Haleluya. Na Bwana anaendelea kusema katika ujumbe wake ya kwamba yote yatapita, lakini yodi wala nukta ya neno la Mungu halitaondoka hata yote yatimie. Haleluya. Maana yake ni nini? Ni maneno yanayoishi, yanayosubiri majira, yanayosubiri wakati yapate kutimia katika maisha tuliyoishi. Na wengine katikati yetu maneno ya Mungu yamekwisha kutimia kwa namna moja au nyingine. Haleluya. Majira yake na wakati wake ulipofika yalitimia kwa utukufu wa Bwana. Ninaomba ufungue neno lako katika kile kitabu cha Mwanzo 15 kuanzia mstari wa kwanza, ndipo ambapo Roho wa Bwana ametamani tuyatafakari maneno ya ujumbe huu wa Bwana katika siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Mwanzo 15 mstari wa kwanza, nitakwenda taratibu na kuwaletea nini ambacho Bwana ametamani tushirikiane nasi. Biblia inasema baada ya mambo hayo, neno la Bwana lilimjia Abrahamu katika njozi likisema, usiogope Abrahamu, maana mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Na atakaye nimiliki nyumba yangu ni huyo Eliezeri Mdameski? Anauliza. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyo Eliezeri Mdameski hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo lile kuwa ni haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Amen. Haleluya. Maneno haya yanazungumzwa juu ya mtu ambaye ameacha vyote. Ni mtu aliyeacha nyumba ya baba yake, ni mtu aliyeacha ndugu na jamaa zake, ni mtu aliyeacha mila na desturi za nchi yao, akatoka akasema, nitakwenda mpaka pale ambapo Bwana ametamani nikapate kuishi. Kwa maana katika lugha nyepesi ya mazingira na nyakati ya leo tunazungumza habari ya mtu aliyeokoka. Maana tafsiri ya mtu aliyeokoka ni mtu aliyetengwa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Haleluya! Ni mtu ambaye hana tena tamaa kwa habari ya mambo ya dhambi na upotevu wa dunia hii. Ni mtu ambaye ametolewa kwenye desturi ya mkini nyumbani kwao, nyumbani kwa baba yake, hata nyumbani kwa jamaa zake, ametengwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ndivyo ambavyo Ibrahimu alikuwa ametengwa. Ni maana yake ni mtu aliyetengwa kwa ajili ya kusudi la Mungu hapa duniani na baadaye kule mbinguni. Huyu ni mtu aliyeokoka. Mimi na wewe tumetengwa kwa ajili ya kusudi la Mungu hapa duniani. Haleluya! Hapa duniani tunayo makusudi ya Mungu ya kuyafanya, lakini tukimaliza kazi tunapaswa tukapumzike mbinguni, maana Yesu anasema ya kwamba ninakwenda mbinguni kuandalia makao nyinyi wateule, ili mimi nitakapokuwepo na nyinyi mpate kuwepo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana anamtazama mlokole mmoja leo kama vile alivyomtazama Ibrahim, akamwona ni mtu aliyejaa hofu, aliyejaa mashaka, aliyepoteza tumaini. Bwana anamwambia, sikiliza Ibrahimu, anamwambia mimi ni Mungu, usiogope. Mimi ndiyo ngao yako, tena mimi ni thawabu yako. Kwa maana nyingine, yawezekana yako mambo yanakuzunguka kwenye maisha yako. Ni kweli umeokoka, ni kweli umeisikia sauti ya Bwana, ni kweli umejitenga kwa ajili ya kusudi la Bwana hapa duniani na hatimaye kwenda mbinguni kurithi ufalme wa mbinguni. Ni kweli, lakini bado maisha yako yamezungukwa na hofu, mashaka na kukosa tumaini. Lakini leo Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu anasema na yule aliyokoka, anasema baada ya mambo yote yale uliyopita, hata ukakubali kutengwa kwa ajili ya Kristo Yesu, bado Bwana anakuambia leo usiogope. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, kwa maana Bwana ni ngao yako, tena ni thawabu yako kubwa sana. Yawezekana kabla hujaokoka haukuambiwa hivyo. Nawezekana unaishi katika wokovu lakini hujui ya kwamba Bwana ni ngao yako. Nilipokuwa nikisoma Biblia ya Kiingereza nijue tafsiri ya neno ngao kama ilivyoandikwa kwenye Biblia ya Kiingereza, inasema ni shield, Ni kitu ambacho kinakulinda, kinakuprotect, kinakuzuia usipatwe na mambo mabaya dhidi ya adui zako. Wakati mwingine Kiswahili kimekuwa ni kigumu kuliko Kiingereza. Nilipojiuliza thawabu, nini maana ya thawabu? Nikaangalia kwenye hazina ya akiba yangu kwenye akili ya Kiswahili nikaikosa. Haleluya. Nikaenda nikachungulia Biblia ya Kiingereza nikaiangalia vizuri pale kwenye thawabu inasema mimi ni reward. Maana yake ni kitu ambacho mtu anapewa baada ya kufikia malengo fulani mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama zawadi, ni kama utambulisho fulani ambao Bwana anataka kukutambulisha wewe. Maana yake ni reward, kwa sababu Bwana anataka kukutambulisha wewe katikati ya watu ili ulimwengu upate kukujua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile watu wa dunia hii wanavyotegemea baadhi ya watu wa dunia hii kuwatambulisha, tuna watu wengi katika dunia hii wanatambulikana kutokana na kazi zao walizozifanya, na Bwana hututambulisha sisi. Yeye ndiye thawabu yetu, yeye ndiye reward yetu, yeye ndiye atupaye utambulisho katikati ya watu. Wakati fulani nilikuwa nasoma kitabu cha Yoshua, ninamsikiliza Mungu anaongea na Yoshua, anasema leo nitakutambulisha mbele za wana wa Israeli ili wajue ya kwamba mimi niko pamoja na wewe kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa. Haleluya. Kuna kiwango ambacho mnatakiwa tukae kwenye imani mpaka Bwana afike sehemu akutambulishe wewe ni nani. Haleluya. Ni viwango vya imani ambavyo tunatakiwa sisi wa Kristo tupate kuvifikia, viwango ambavyo leo huwezi kulifuta jina la Ibrahim. Haleluya, haleluya. Inyeshe mvua, ije jua, ufe wazaliwe wengine, jina hili limebaki kusimama. Kuna watu Mungu amewatambulisha duniani. Haleluya, kwamba wao ni watu ambao Bwana amewapiga muhuri, walisimama kwa ajili ya kusudi lake. Anamwambia Ibrahimu, mimi ni ngao yako, tena ni thawabu yako kubwa. Haleluya. Biblia inasema Abrahamu akasema, Mungu wangu, Bwana wangu, utanipa nini? Nami naenda zangu ali sina mtoto, na atakayenimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Anamuuliza Bwana, anamwambia Bwana, tazama, hujanipa mtoto, lakini umenibariki kuwa na mali nyingi, umenibariki kuwa na vitu vingi. Je, atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Maana hukunipa mtoto. Maana nyingine, kama anamuuliza Bwana, ina maana tatizo la kukosa mtoto ndio lilimtia mashaka Ibrahimu. Haleluya. Tatizo la kukosa mtoto ndilo lilomkosesha raha. Mali alikuwa nazo nyingi. Haleluya. Alikuwa na nyingi, alibarikiwa kwa vitu vingi kama Biblia inavyosema, lakini alikosa mtoto. Anamuuliza Bwana, je, umeninyima uzao? Atakaye nimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao. Mstari wa 3 anasema, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Bado neno la Bwana lilimjia. Ninataka nizungumze na wewe wakati yote hayo unayozungumza na tunayasema, walikuwa katika njozi. Alikuwa akiota, akiota anaongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Njozi ni halisi katika maisha ya kawaida. Chochote unachokiota, kama ni chema usikipuuzie, kama ni kibaya usikipuuzie. Kama ni chema kuna kazi ya kufanya, kama ni kibaya kuna kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yule anayeonekana kwenye njozi unayemwota ni wewe mwenyewe. Unasema nilijiona kwenye ndoto. Kwa hiyo aliyekuwa anamuona kwenye ndoto ni nani? Nani alikuwa anamuona mwenzake? Umewahi kujiuliza? Mimi nimelala, nani anamuona mwenzake? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka uondoke na swali hilo. Ni nani anamuona mwenzake? Yule kwenye ndoto na wewe mwenyewe, ni nani anayemuona mwenzake? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie kile unachokiona kwenye ndoto ni halisi. Ni lazima ukifanyie kazi. Na ndio maana kuna baadhi ya watu watahukumiwa kwa sababu kwenye ndoto zao walikuwa wakiota, lakini hawakuchukua jukumu la kuhakikisha kwamba zile ndoto chafu zinazootwa kwenye ndoto unazivunja na kuzipinga na kuziangusha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini naendelea kusema, anasema hukunipa mtoto. Ndipo neno la Bwana likamjia likinena, huyo hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamtoa nje katika ndoto, maana walikuwa ndani. Haleluya, walikuwa ndani wakiongea. Akamtoa nje, akasema, tazama mbinguni, akazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kwamba ni haki. Lakini Bwana kabla ya kuondoka akajitambulisha tena, akasema, mimi ni Bwana Mungu niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo, nikupe nchi hii uirithi. Kuna mambo ya msingi ambayo ninataka kuongea na wewe, na sielewi kama tutamaliza somo hili leo. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine baadhi ya watu huwa wanaota ndoto, na ukiamka wanasema ndoto zile ni za Mungu, lakini Mungu alijitambulisha kwa Ibrahimu, mimi niliongea na wewe katika ndoto hii nani? Akasema, mimi ni Bwana Mungu niliyekutoa katika Uru wa Kaldayo. Haleluya, ili nikupe nchi hii. Baadhi ya watu waga wananijia na ndoto, wananiambia, mtumishi wa Mungu, ninaota jambo moja, ninaota jambo la pili, ninaota jambo la tatu na la nne. Wamenijia watu kadha wa kadha, na wakati mwingine yapo majukumu yanaonekana yako mbele zao. Ninawaambia, nenda kamuulize wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayeongea na mimi habari hizo, wewe unayenipasha mimi habari hizo ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Njozi hii imekuwa ni njozi yenye mashiko, hata tumeweza kuihubiri kwa sababu ni njozi ambayo aliyekuwa anaongea naye amejitambulisha katika njozi. Yaani ukiamka hakuna sababu ya kujiuliza, hivi hii njozi nimeota ni ya mapepo, ni ya shetani, ni ya majini, ni ya mawazo yangu, ni ya Mungu? Hakuna hiyo. Maana ndoto yenyewe ukimaliza tu inasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa Uru wa Kaldayo ili nikupe nchi hii ili iwe urithi wako. Kwa hiyo unapoamka unaendelea tu na shukrani na kumwambia Bwana asante, maana umezungumza nami, umenieleza habari ya yale mambo yatakayokuwa hata yatakayokwenda kutokea katika uzao wangu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninachotaka kuzungumza ni kwamba wewe ambaye umeokoka, wewe ni mtu ambaye ni wa tofauti sana. Kiko kipindi ambacho Unapokuwa mchanga kiroho, unatakiwa utulie ili ujifunze katika wale waliotangulia. Bwana Yesu asifiwe. Wakuelekeze, wakuonyeshe ni jinsi gani walivyoenenda. Na ndio maana mambo haya yaliandikwa ili kutusaidia sisi ambao yamkini bado wachanga, yamkini bado hatumjui Mungu. Kanuni za Mungu hazijawahi kubadilika. Ukimwambia Mungu ajitambulishe, anajitambulisha kwako. Haleluya. Anasema mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mahali hapa Bwana anajitambulisha. Lakini ipo hasara ambayo inatokana na uchanga wa kiroho. Ukifuatilia historia ya Ibrahimu, Ibrahimu ndiye anaanza kujifunza kutembea na Mungu. Hajamjua Mungu. Ni kweli amemwamini, ni kweli ameokoka, lakini bado anajifunza ni jinsi gani atakavyotembea. Hamjui vizuri Mungu. Mungu anaendelea kujifunza. Ninataka nikwambie, kadiri ambavyo unachelewa kujifunza katika hali yako ya kiroho na kadiri ambavyo unachelewa kumjua Mungu katika maisha yako, ndivyo ambavyo mambo mengi kwenye maisha yako yatachelewa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo wakati wako wa kupewa liwali, Bwana Yesu asifiwe, utachelewa kwenye maisha yako. Ibrahimu ametoka katika Uru wa Kaldayo, kule ambapo baba yake alikuwa anaabudu miungu mingine ambaye alikuwa anaitwa Tera. Anaisikia sauti ya Mungu, maana yake anapotoka anaendelea kujifunza mbele za Mungu inapaswa aende vipi, lakini bado amezungukwa na maisha aliyoishi. Kumbuka, mtu huyu amempokea Mungu na kuisikia sauti ya Mungu akiwa na miaka 75. Sio kwamba ndio ameanza leo maisha, ina maana ana maisha aliyokuwa anaishi kabla, ana jinsi ambavyo alivyokuwa na shida alikuwa anatatua mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Ana jinsi ambavyo alikuwa akitaka ushauri, ana watu wanaoshauri. Wakati Bwana anamtenga kumpeleka huko anapotaka aende, alikuwa anamtoa kwenye maisha yale aliyokuwa ameishi miaka 75. Bwana Yesu asifiwe. Anamtoa kwenye maisha yale, anampeleka kwenda sehemu ambayo anataka Mungu ndiye awe mshauri wake mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anataka Mungu ndiyo awe tegemeo lake kubwa. Anataka Mungu ndiyo awe ngao yake katika maisha. Hivi ndivyo Mungu anapotutenga na kutuokoa, anataka tuwe hivyo, tumtegemee, tumuinue yeye. Unapokuwa na shida, unapokuwa na tabu, mtafute Mungu, ongea na Mungu juu ya shida yako, umwambie Bwana, tazama, niko katika hali moja au niko katika hali nyingine. Bwana ambaye wewe ni mwaminifu kwake, naye hatakuwa mwaminifu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo la baadhi ya walokole, wanataka Mungu awe mwaminifu kwenye mambo yao, lakini wao wasio waaminifu kwenye mambo ya Mungu. Haiendi hivyo. Haleluya. Waga haiendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wewe ufanyike kuwa mwaminifu kwa Mungu, na ukishakuwa mwaminifu kwa Mungu, ndivyo na Mungu atafanyika mwaminifu kwenye kila eneo la maisha yako. Ukisoma katika Mwanzo 16 ule mstari wa kwanza hata mstari ule wa pili, haleluya, Biblia inasema basi Sara mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, Umwingilie huyu mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unapokuwa katika shida, unapokuwa katika tabu, katika mahangaiko, ziko sauti nyingi ambazo zinaweza kukuletea ushauri. Hao watu wawili ambao ni Sara pamoja na Abrahamu, ambao Mungu amewachagua ili wafanyike baraka katika ulimwengu, nao wamepita katika tabu, lakini bado wanatumia njia ambazo walikuwa wakitumia zamani kabla hawajampokea Yesu. Haleluya. Kabla hawajaisikia sauti ya Mungu, ziko njia ambazo kwa kizazi kile cha wakati ule, mtu anapokosa mtoto au mwanamke anaposhindwa kumzalia mume wake mtoto, walikuwa wanaruhusiwa kumtafuta mjakazi wake na kumpa mume wake, ili kupitia mjakazi huyo mume wake apate mtoto. Hii ni njia ambayo si njia ya kimungu. Hii ni njia za mataifa, za maisha yale ambayo Bwana alishawatenga watoke kule, lakini bado kumbukumbu zile za kutatua matatizo kwa jinsi ya akili za kidunia ziliendelea kutembea na watu hawa, zikaanza kuleta uharibifu. Tazama, Ibrahimu amekwisha kuzungumza na Mungu, ameshamwambia shida yake na hofu yake, lakini Bwana anamtoa nje kwenye njozi, anamuonyesha hesabu nyota mbinguni, hivi ndivyo utakavyokuwa uzao wako, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anamwambia, na atakaye kurithi wewe ni yule atakayetoka kwenye viuno vyako. Abrahamu akaamini na Mungu akamhesabia kuwa ni haki. Na Bwana akamwambia, usije ukaamka ukasema labda ni njozi, ninajitambulisha ya kwamba mimi ni Bwana Mungu niliyekutoa wewe Uru wa Kaldayo nikupe nchi urithi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nimetamani kukuleta katika somo hili ili ujue wakati mwingine unapokuwa katika shida, unapokuwa katika tabu, unapokuwa katika mahangaiko, unapokuwa katika uhitaji, ziko sauti nyingi utasikia, lakini iko sauti moja ambayo katika nyingi unatakiwa uisikie na kuiheshimu hiyo. Haleluya! Ni sauti ya Mungu. Mara nyingi Bwana anaongea nasi kupitia neno lake, na mara wakati mwingine anaweza kuongea wewe kwa njia nyingine ambayo atathibitisha kwamba yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali hapa Biblia inasema Ibrahimu akasikia sauti ya mkewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ndipo Ibrahimu akapewa mwanamjakazi yule Misri anayeitwa Ajiri, ndipo akaingia akapata ujauzito. Alipopata ujauzito akamzalia mtoto ambaye alikuwa anaitwa Ishmaeli. Jambo hili halikuwa jambo jema machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kukabiliana, wakati mwingine baraka inapotangazwa kwenye maisha yako ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo kuna watu wengi tumeona Bwana aliwabariki kazi, kazi zimewaacha, zimewatenga na upendo wa Mungu. Wengine wamebarikiwa, wamekuwa na wake, wengine wamekuwa na waume, waume hao na wake hao wamefanyika kuwa ni moja ya vitu vya kuwatenga katika kusudi la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati mwingine unakuwa na pesa, lakini pesa zinaweza kukupeleka jehanamu hata kama umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ziko baraka za Mungu zitasubiri kukua kwako kiroho. Utatamani kuzipata leo, utatamani kuzipata kesho, lakini Bwana anapoangalia, anatazama wewe unaweza kukabiliana na changamoto zitokanazo na baraka. Wakati Mungu anambariki Ayubu, anaongeza mali yake. Bwana Yesu asifiwe. Yako uhamishe wivu huo kwa Mungu, ya kwamba unamletea mtu zawadi, badala ya kukupenda wewe uliyeleta zawadi sana, anaipenda ile zawadi kuliko wewe uliyempa. Hivi unajisikiaje? Nikwambie ninavyojisikia, nasikia kama kumnyang'anya. Haleluya! Na nikimnyang'anya simpi tena. Ndivyo ambavyo Mungu anavyomwangalia hali yako ya kiroho, anaijua. Bwana Yesu asifiwe. Anajua siku utakayopewa itakuwa ni baraka. Lakini umewahi kuangalia mtu ambaye umempa kile ambacho umempa, alafu siku ulipomnyang'anya akakuchukia mpaka wewe kwa sababu mnyang'anya? Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kufikiri mtu wa namna hiyo? Unajua mtu wa namna hiyo unamuonaje? Haleluya. Nikujibu mimi namuonaje mtu huyo? Mtu huyo nitajua kabisa si kwamba ananipenda mimi. Apendwi mtu hapa, anapendwa nini? Pochi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa wawili Mungu anawaangalia na anawanyima baraka zake kwa sababu anajua huyu mtu ananipenda mimi kwa sababu nimempa mke, ananipenda mimi kwa sababu nimempa gari, ananipenda mimi kwa sababu nimempa nyumba, ananipenda mimi kwa sababu nimempa utajiri. Lakini utajiri ukiondoka na yeye ameondoka kwa Yesu. Mtu huyo hawezi kumpendeza Mungu. Wako walokole wanaokuja kanisani kwa sababu ya kutafuta hiyo. Utasubiri sana. Mungu ninayemtumikia atoaji kwa vigezo hivyo, kwamba akuonge mali ndi ili umpende. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana wakati wa kumwonga mwanadamu. Mwanadamu inabidi ajinyenyekeze, na ndio maana neno la Bwana linasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, haya mengine utazidishiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wawili katika watu wanaomtukuza Mungu wanakosa. Ni wale wanaokuja kanisani kwa sababu Bwana anataka wapate baraka, na wengine ambao wao wameliweka tumaini lao ya kwamba wakiondolewa vile walivyo navyo hawamtukuzi tena Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imepaswa kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote, kwa roho zetu zote, kwa akili zetu na kwa nguvu zetu zote. Haleluya. Haijalishi ni mazingira gani yanayopita juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Biblia inasema ndipo Ibrahimu akaisikia sauti ya Sarai. Ndiyo, hata kama walikuwa wanapita kwenye wakati mgumu kwenye maisha yao na ndani ya ndoa, bado hiyo haiwi msamaha wa wewe kuzisikiliza sauti zingine. Haleluya. Wala haitakupa kibali wewe kwa sababu ya shida ulizonazo, kwa sababu ya tabu na maisha unayopitia au mazingira unayopitia, haitakupa wewe liwali au haitakupa wewe nafasi ya kusikiza sauti nyingine katika maisha na tabu na shida na majaribu unayopita. Bado unatakiwa kumcha Bwana, kuisikiliza sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tunajua baada ya mambo haya, Bwana Yesu asifiwe, tutapita na hatimaye Tutavuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikwambie hasara walioipata Ibrahim na mke wake pale walipoacha kumtegemea Mungu na kuisikiliza sauti ya Mungu. Biblia inazungumza katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa kwanza na mstari wa pili. Anasema itakuwa utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Haleluya. Ukienda kusoma mbele utagundua ya kwamba usipoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, ya kwamba ukazisikiliza sauti zingine nje ya sauti ya Bwana Mungu wako, laana zitaanza kukufuata. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa ni kweli wametengwa na Mungu, lakini wamejichumia laana kwa sababu hawakutaka kuisikiliza sauti ya Mungu. Biblia inasema katika ile Mwanzo 16 ule mstari wa 3, baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Mstari wa 4 ile 16 Mwanzo, basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba, na alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Mstari wa 5, Sara analalamika. Sara anamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na aukuhukumu kati ya mimi na wewe. Mstari wa 6, naye Abrahamu akamwambia Sara, tazama mjakazi wako yuko mikononi mwako, mtende lililo jema machoni pako. Sara akamtesa, akakimbia kutoka mbele yake. Wakati mwingine tunapoacha kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu na kuzifuata njia za namna ya dunia hii, tunajichimbia makaburi na laana wenyewe. Bwana aliwaita Uru, aliwatoa Uru wa Kaldayo na kuwapeleka nchi ya Kanaani ili apate kuwaheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Ili apate kuwabariki. Kipaumbele chao kisiwe kipaumbele cha Mungu. Kuna watu wanajaribu kulazimisha, yani vipaumbele vyao kwenye maisha viwe ndivyo vipaumbele vya Mungu. Hapana, Mungu halazimishwi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yeye atabaki kuwa Mungu. Imetupasa kusubiri, hata kama njozi au baraka hiyo itasubiri, wewe endelea kuingoja, maana Bwana anapenda utii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anapenda watu wenye utii, na siku ya kukunyanyua utashangaa. Biblia inasema Sara akampa mjakazi mumewe, na alipompa mjakazi, mjakazi akapata ujauzito, na alipopata ujauzito yule mjakazi akaanza kumdharau bwana bibi yake. Inaonekana Biblia inasema akawa duni mbele, ina maana alikuwa anamtuma kalete vyombo, akamwambia wewe nani unanituma vyombo siku hizi? Wewe huoni saizi mimi natema mate hapa, nenda mwenyewe. Haleluya. Alikuwa anaweza kumtuma amsaidie kazi, anamwambia nimechoka, nenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akawa mbele ya yule mjakazi hana thamani tena.
Na uwe juu yako, maana nimekupa mjakazi mikononi mwako, na yeye alipoona amepata ujauzito amenifanya mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Abrahamu anamwambia, sikiliza, huyu mjakazi yuko mikononi mwako, mtende utakavyo. Anaingia anaanza kumtesa yule mjakazi kwa jambo ambalo yeye mwenyewe kwa akili yake alifikiri kwamba itakuwa ndiyo majibu ya shida alionayo. Alifikiria kwamba itamletea furaha. Ninataka nikwambie, ziko njia za mtu nyingi anazofikiri ni safi, tena ni machoni pake mwenyewe tu, lakini Bwana huzipima roho za watu. Haleluya. Njia za mtu ni safi machoni pake mwenyewe. Unatakiwa njia hiyo unayofikiri uipeleke mbele za Bwana, uihakiki kwamba hii ni njia ambayo haitaleta majuto. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto hana, na aliyetegemea amzalie mtoto naye amemfanya awe na maumivu zaidi alivyokuwa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo njia za ulimwengu. Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja, na nimekuwa nikirudia mara nyingi. Ulimwengu unayo majibu mazuri juu ya shida zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu unao majibu mazuri juu ya shida zetu. Lakini nataka nikwambie njia za ulimwengu huu, hata kama unaziona ni safi kiasi gani, lakini sio takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema njia ya mtu ni safi. Ni kweli, usafi wa njia unayoendea haiwezi kuifanya hiyo njia ikawa takatifu. Kitakatifu ni njia iliyotoka kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima wakati mwingine utafute ni njia gani iliyotoka kwa Mungu iliyo sahihi ya kutatua shida nilizo nazo. Sara anafika wakati anaanza kujiona duni tena. Wakati huo tatizo lake la kukosa mtoto bado limeendelea kuwepo. Na wakati huo sasa mume wake alifikiria kwamba Ibrahimu atamkatazia kwa sababu akamwambia ni mfanye unavyotaka. Akaanza kumtesa hata yule mjakazi akakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema Ishmaeli alizaliwa Ibrahimu akiwa na miaka 86. Miaka 11 anampata mtoto ambaye analeta fujo ndani ya nyumba. Haleluya. Na kitu kingine ambacho natakiwa kukijua, mtoto huyu ni hatari, maana Ibrahimu alianza kumtegemea, maana alianza kuliona Ishmaeli kama ndiyo tumaini lake. Alianza kuona Ishmaeli kama ndiyo mtu atakayerithi nyumba yake. Alianza kuona ya kwamba Ishmaeli ndiyo atakayerithi uzao ule ambao Bwana amempa kuimiliki nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu mmoja anaweza akaniuliza, umeona wapi mambo haya? Naomba usome Mwanzo 17 ule mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 17. Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita tena jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa na wafalme na kabila za watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka. Haleluya. Akasema moyoni, je, mtu wa miaka 100 kwake atamzalia mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, unapopata mbadala wa majibu ya shida zako, unaanza kulidharau neno na sauti ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule Ibrahimu hajapata mtoto, na alikuwa ana mtoto hata wa nyumba ndogo. Alipoisikia sauti ya Mungu aliheshimu, alipoisikia sauti ya Mungu alithamini, alipoisikia sauti ya Mungu alitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini leo Bwana anatoka anamwambia mke wako usimwite Sara, usimwite Sarai, mwite Sara, maana nitamfanya kuwa mama wa mataifa na wafalme na makabila atatoka, maana kupitia yeye mimi nitakupa mtoto. Ibrahimu anaanguka kifudifudi. Umewahi kujua kifudifudi ni nini? Sasa katika kifudifudi anaanguka, tena anguki bure, anacheka na kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema mtu mzee wa miaka 100 leo atapata mtoto, na huyu bibi kwenye miaka 90 atazaa. Ina maana ziko baraka za Mungu zimezimwa leo kwenye maisha ya wanadamu badala ya kupata mbadala. Njia za binadamu na za dunia hii zinatufanya sisi tupunguze bidii ya kutafuta baraka za Mungu. Haleluya. Tunapopata na kubarikiwa kwa njia za duniani, tunazisahau sauti ya Mungu. Leo kuna watu wengi huku duniani unapowaona wamepata mali kwa njia ya rushwa, wamepata mali kwa njia ya udanganyifu, wamepata mali kwa njia ya kupola, wamepata mali kwa njia ya kutoa kafara. Wanasahau sauti ya Mungu ambayo nayo inasema ukiacha yale ukamrudi kwa Bwana, Bwana nakubariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengi leo wamepotea kwenye kusudi la Mungu, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu wamepata mbadala, na shetani ni mbadala wa njia za Mungu. Kwa hiyo ni lazima kama Mkristo uliyeokoka unakwenda mbinguni, ujiepushe na baraka zinazokujia, haleluya, kupitia njia za kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wameacha kuomba kwa ajili ya mume wake kwa sababu amepata mume wa mwenzake, amekuwa ndio mume wake. Haleluya. Ni injili ya wapi? Ni neno la wapi linasema ukimpata mume wa mwenzako umepata mume? Bwana Yesu asifiwe. Wameacha kuomba kwa ajili ya mume wake, amejikuta anafurahi kwa sababu amepata mwanaume atakayemtimizia yote, lakini ni wawizi. Wengine wamepata wanawake wawizi, wengine wamepata mali za wizi, na kwa njia hiyo wamemwacha Mungu. Lakini wewe upo leo unamtafuta Mungu katika yale yale ambayo ulimwengu umewapa majibu walio wake, lakini na wewe uko mahali hapa unaitafuta baraka itokayo kwa Mungu. Haleluya. Bwana, maana atakujibu kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usifikiri kwamba Mungu hajui unayopitia. Hata wakati wa Ibrahimu, Mungu alikuwa anajua Ibrahimu anapitia wakati gani. Alikuwa anahitaji baraka, alikuwa anahitaji mtoto, alikuwa na hofu na mashaka, ni nani atakayerithi nyumba yake. Lakini Bwana alimjibu akamwambia, usiwe na wasiwasi, nitakupatia mtoto atakayetoka kwenye viuno vyako. Lakini akaendelea kukaza, yule atakayezaliwa na Sara na wala sio mwanamke mwingine, yule ndiyo nitakayefanya naye agano la milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nami niombe nikwambie kitu kimoja. Yawezekana unapita katika wakati mgumu. Yawezekana hakuna mtu anayekutia moyo. Yawezekana usikii sauti yoyote ya kukutia moyo, lakini mawazo yako na fikra zako Zinatamani ufanye mambo ambayo wakati nazungumza Roho Mtakatifu anakushuhudia kwamba sio mapenzi ya Mungu. Unapoisikia sauti, achana na hiyo sauti, ikemee, iambie mawazo na fikra, nyamaza katika jina la Yesu. Haleluya! Na ndio maana Biblia inasema lazima uzitiishe mawazo na fikra zipate kumtii Kristo. Ukiona mawazo na fikra, hiyo ni sauti ya rohoni inakusababisha utoke kwenye kusudi la Mungu. Simama, ikemee. Haleluya! Iambie wewe hautokani na Bwana na njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tufike wakati fulani, wakati mwingine ufike sehemu unaongea na mawazo na fikra zinazokujia, ongea nazo, ziambie wewe ni sauti kamili. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni roho kamili unayeniongopea niingie katika upotevu, nimwache Bwana wangu niingie katika upotevu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akubariki wewe ambaye umechukua muda huu na kutega sikio lako na kuyaweka maneno haya Mungu katika moyo wako ili yapate kuzaa matunda. Haleluya. Mungu awabariki wote. Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliyesimama mbele yetu ni mtoto wa Mungu ambaye Bwana amemwita siku ya leo ili aweze kuingia katika ufalme wa Mungu aliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibu nyumbani mwa Bwana. Ninaomba ufuatane nami unapokwenda kumpokea Yesu kwa maneno haya ninayokupeleka mbele za Bwana. Kila nitakachokisema utafuatana nami ukimaanisha kutoka katika moyo wako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, nimekuja maana nimetambua hakuna Mungu mwingine ambaye anastahili kuabudiwa bali ni wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na kumwachilia Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, nipo mbele zako, nimekuja maana nimetambua hakuna Mungu ambaye anastahili kuabudiwa bali ni wewe uliyeziumba na kumwachia kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha.
Leo Yesu Kristo, ninakujia, ninakuomba unipokee, unifanye kuwa mwana wa pendo lako, maana kutoka katika moyo wangu nimetambua ya kwamba Yesu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Leo Yesu Kristo, ninakujia, ninakuomba unipokee, unifanye kuwa mwana wa pendo lako, maana kutoka moyo wangu nimetambua ya kwamba Yesu ndiyo Mwokozi wa ulimwengu, yeye ndio njia, kweli na aliyeteswa akafa msalabani kwa ajili ya wanadamu, na siku ya tatu akafufuka, akatangaza ushindi kwa wale wote watakaomwamini na kumfuata katika dunia hii.
Yeye ndiye njia, kweli na uzima, aliyeteswa akafa msalabani kwa ajili ya wanadamu, na siku ya tatu akafufuka, akatangaza ushindi kwa wale wote watakaomwamini na kumfuata katika dunia hii. Leo Yesu Kristo, ninakufuata, ninaomba unishike mkono wangu, usiniache Bwana.
Leo Yesu Kristo, ninakufuata, naomba unishike mkono wangu, usiniache Bwana.
Ninatamani uwe Bwana wangu kwenye maisha yangu.
Natamani uwe Bwana wangu kwenye maisha yangu, naomba unisamehe maisha yote ya dhambi nishawahi kuyaishi, hata kabla ya siku ya leo.
Ninaomba unisamehe maisha yote ya dhambi niliyowahi kuyaishi hata kabla ya siku ya leo. Unitakase, unisamehe.
Unitakase, unisamehe.
Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Shetani, kuanzia leo ninakukataa wewe na kazi zako na Kila vishawishi vya dhambi ulivyonitumikisha leo ninakukataa mbele ya mashahidi hawa na mbele ya malaika na mbele ya Yesu Kristo.
Shetani, kuanzia leo ninakukataa wewe na kazi zako Na kila vishawishi vya dhambi ulivyonitumikisha leo ninakukataa mbele ya mashahidi hawa na mbele ya malaika na mbele ya Yesu Kristo, ninawakataa, nampokea Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakukataa, ninampokea Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen.
Amen.
Baba, asante kwa ajili ya wokovu uliompatia mtoto wako wa damu. Wewe ndiye uliyemwita kwa majira na wakati uliokubaliwa. Umemwita kwa ajili ya kusudi lako. Tazama, amekukiri Yesu ya kwamba ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninaomba tangu sasa ukampige muhuri wako katika kipawa cha nyuso yako, ili awe shahidi wako mwaminifu, akiishi akikupigania. Ninaomba Bwana umtenge na kila madhabahu za mashetani na kila nguvu za giza ambazo zimejipanga kumwangusha. Bwana, ninaomba umsimamishe, ninaomba umsimamishe. Shetani, ninakunyang'anya, hauna mamlaka tena juu ya mtoto huyu wa Mungu, maana tangu sasa ni uzaliwa kwa jina la Yesu, katika jina na damu ya Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba mtumishi mmoja aje mahali hapa, mshike mkono.